Moja kati ya jambo alilosema rais wetu wa shirikisho la mpira wa miguu ni kwamba viwanja ambavyo havina viti vya kukalia washangiliaji hakutaonyeshwa. Sasa na wewe umenigusa, yaani umenipiga mkwala hapa hapa na mimi niko hapa hapa. Sasa mimi Ruangwa viti nitapata. Nimeona mmeandikia barua vilabu, halmashauri na wizara kwamba mnataka marekebisho yawe 1, 2, 3, 4. Twende hivyo, tupeane masharti tu, na ambaye atimizi masharti mweke pembeni, tusije tukawa namba 9. Sio nataka tuende namba 4, na inawezekana kwa sababu tunaweza. Tuna vyombo vinavyoonyesha vizuri, Azam Media Limited, lakini pia na nyie mmeona haya.
Sasa huu ndio uwekezaji tunaotaka kwenye media, au sio?
Kabisa mheshimiwa.
Sisi tunamshukuru sana mzee Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa aliofanya. Kwa sababu unajua sisi waandishi wa habari kwa muda mrefu tumefanya kazi katika mazingira ya kuungaunga sana. Sasa ukiona vitu kama hivi, kamera moja milioni 500, yaani hela ya kujenga nyumba za mtaa mzima. Safi sana, hongereni sana Azam, tunakushukuru sana mzee Bakhresa, Abubakar na management yote ya Azam. Kwa kweli ni jambo kubwa linatia matumaini sana. Nashukuru. Ona mimi mwenzenu nimefanya uandishi wa habari muda mrefu, sijawahi kubahatika kufanya hivyo.
Inaitwa Obiter.
Angalau leo
Kwenye Obiter.
Inaitwa Obiter.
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 Big lens.
Hatari sana. Nashukuru sana. Safi kabisa. Haya, asanteni sana.